Good morning, brother.
Good morning, how are you?
I'm good.
Are you good?
Yes. Kama ungepata fursa ya kuwa rais kwa siku moja, masaa 24 tu, kitu gani cha kwanza ungefanya?
Ningejuta. Reforms.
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 What do you mean?
Restructuring of the government.
Mhm.
Unajua nchi hii inaongozwa structure yake hasa ni ile ya kikoloni. Namna ambavyo tuliirithi tukaipokea tukaiendeleza, lakini kuna mambo mengi sana ambayo wananchi wanatamani yatokee ambayo yanashindikana kwa sababu ya pengine katiba ilivyo. Kwa hivyo ningefanya mimi ni reforms.
Okay.
Cha kwanza kabisa cha kufanya mimi ni kuhakikisha kwamba nawapatia wananchi katiba
Katiba mpya.
ambayo itakuwa ni people centered constitution. Nini ambacho wanakihitaji, nini ambacho hawakitaki, nini tuongeze, nini tupunguze, kwa sababu katiba ni msahafu namna ambavyo nchi inaendeshwa. Kwa mimi ningewapa katiba.
Katiba mpya.
Of course serikali yangu kwanza ingekuwa na kipaumbele kwenye kuboresha maisha ya watu, lakini pia ningebana matumizi. Ningepunguza kuwa baraza la mawaziri, ningepunguza matumizi ya mawaziri, lakini pia baadhi ya vyeo ningeviondoa kabisa.
Mfano?
Mfano wakuu wa wilaya, ningejitahidi zaidi kazi nyingi za wilaya kuzifanya mkurugenzi. Nahisi angefit kwenye majukumu mengi. Kwa hiyo mimi kwangu ningepunguza matumizi mengi sana serikalini. Haya ma V8 nini? Mtu baadhi ya viongozi nunulia bajaji za umeme safi kabisa wanafika kwenye maeneo yao. Ningedili na hilo kupunguza matumizi ya serikali ili kuboresha maisha ya watu.
Mimi bwana natamani sana kuona mtu anakuwa na kitu cha kufanya, kwa maana ya kwamba mtu anakuwa na utaalamu wa kufanya. Unajua kila mtu ana kipaji ambacho amejaliwa na Mungu, sawa, lakini kukiona hicho kipaji inabidi awepo mtu ambaye anaweza kukifuatilia vizuri. Natamani kila mtu angepata elimu ya VETA. Umenielewa? Yaani kila mtu angepata elimu ya VETA, kwa sababu sisi tuna utaratibu sisi binadamu tuna utaratibu kwanza wa kupata muda wa kupanua uelewa wetu. Mimi ninaamini mtu anapofika mpaka form 4, hata kama atazungusha atapata zero, lakini uelewa wako unapanuka kidogo. Ningeweka elimu ya VETA ingekuwa lazima, sawa sawa, kwa maana ya kwamba mtu akitoka pale tayari ana utaalamu wa kufanya kitu kuliko hii akili ya kila mtu kuwaza kuajiriwa, kuajiriwa, kuajiriwa. Mimi hii kitu nisinge nanili ya kuajiriwa, ajiriwa, mawazo ya namna hii ningeweka pembeni. Nguvu kubwa ningeweka kwenye elimu ya VETA.